Duka makusandizanga umpenzi webuyu yakola igasi ebe indinyu yamwakilishanga kindu chosi chakwena mpenzi webuyu yahana Nyasaye amumeda madiku abeho atange kulinda bana niyagondi okulieta ni Beatrice Maguyi mama asembuligi babeyi bosi kugase.
Vijana wamefanya hapa kazi kubwa, ninawaheshimu sana. Simpunge tu mkono mahali mlipo. Kwa niaba yenu James kuja hapo.
Madhabahu matakatifu Muganda wa Kikama Mama Region Mzee Assembly Evangelist wakiwa Saiza muganda kuko niko matende bare cheza mu Yesu mirembe bose remeka. Bwana Yesu asifiwe. Asubira vijana wangu tulifanya kazi hapa vizuri, mboni hangu ara barahi kaimone kusa kuchibu na hapa tulikesha vizuri sawa kwa mulale mtandiro.
Mama Regions, wachungaji, kabla ya Mama Regions, kwa niaba ya wachungaji sisi tumehubiri, si tuko sawa? Mchungaji Kibare, wakilisha sisi.
Asante bali vitu bulayi birwazi bakere bitu bagomi bosi n'abashomi bacheza miteso mulembe bosi kola kuno mkono. Bwana asifiwe. Asante sana, sande wachungaji kuja kutusaidia, mama wetu sante na bantu bosi karibuni sande. Mungu awatende mema. Mwirwazi Hudson Kibale, Mwirwazi Wikira Assembly, sande.
Mama Regions kuja mbele. Mama Regions kuja mbele. Obio kuja mbele. Wewe si Mama Region? Ha? Saa imesonga. Wale watasema kichache tu kitu ni Mama Region wa Mgango na Mama Region mstaafu wa Kilaha, kwa sababu hao Jota alitokea Mgango akija Kilaha. Iko namna hiyo. Wengine tuseme majina.
Madhabahu na wote wamefika, nimemsalimu katika jina la Bwana. Mulembe bosi, mulembe meme, na Bwana Yesu asifiwe. Margaret Amengere ili balijo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunyina kobora za poleni. Kuzanilu lakini poleni. Bambune kuna sabu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wa ibada ya siku ya leo, Chief Vicars, mapastors, Mama Region, Mama Assemblies, viongozi wengine na wote waombelezaji. Ningependa tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi kwanza wacha niseme pole kwa mji. Mimi nashukuru mzee Josephat Yamba hambi kaka disi kawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naombea njia yake akaenda alale salama na mji ubaki salama. Mbarikiwe na hayo. Noel Wasaina, Mama Region Viaro.
Bobuti bwaki basalisi na bosi mulembe bosi mirembe ja Yesu sande nakabole pole omugizi kintu kizibu lya kabili mugizi guno mukele mwene kalinze yamba akumulomera hano ekubanira kuwa kabisa yabanza kwingira mapyeji kutamwige bei mirembe bosi mirembe ja Yesu kale numulabiranga Alfayo iyakwigwa hano naye kaliba kedonge kubana kunere mirembe bosi nakukwata mu buguli nokwamana nikwe isulaji babeira na kedongo numyayo mulahi kubana naye muji babeyi atunga bino bye kuli muli nasorogendo lwakuduka azini mirembe mabugana kutukani mirembe nasako konde bosi mama foma kirari jo ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwali bwa maguta marahi nabosi babini barahi n'abakuzirwi kucheza ni mwita Yesu. Mulembe mosi, mulembe kandi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana haleluya. Sande nzini singi ndizo mlaba Nyasaye kuli.
Isumbi jibabeyi kobola kobe hala makuyinzira milinzi hala. Bwana Yesu asifiwe. Kwatigana n'umuyali hano mugizi vision amutabi akiri Mugango nawe mwasembuli ya Umoja kukuzi kubabola pole kugize mugase kanaiza ugase uzake nijugase mbarikiwe kumita ni Margaret Atanasi, Mugango Region.
Obwali libugana lyosi ishiri y'abamuli na bosi abatuli hale na shimbe kuza kuhabe no mukizengu kucheza limitolo mwa mirembe bosi, mirembe mirembe. Bwana pewe sifa. Mwami Yesu isomi. Kwangu ni kusema tu pole kwa mji ya Wamuri, pole Kanaiza. Waguli babolani abakunza kali basingirira sio bali kusingira abanyingi. Kwa hivyo ujipa moyo. Bwana asifiwe. Mwami Yesu isomi. Yaani wakobola ni wenyine wakubikibi utangiri wona bantu kuli wakubikibi mba n'abanyingi wakubikibi mabalidinyira Mwami. Bwana asifiwe. Mimi ni kusema hivi, Kanaiza ni mshiriki wetu, anafanya kazi na bidii. Hata wakati mume wake alikuwa mgonjwa, alikuwa tu anakuja kanisa. Tukienda ushuhuda wa Keima, yeye ako mbele, anasema tu ndakumbe kalengira awumine kutu. Tukiomba na Mungu akisongesha siku mpaka siku Mungu amemuita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kanaiza, wewe ujikaze, oyakuzya na iwe utiga ohendere moyo gugo. Sande mnoko bosi bazi woko na maliga mama Legion wenzangu na wote wale umetoka mission na wapi, nasema ni asante. Mungu awabarikie. Grace Mlioro, mstaafu, Kiraha Region.
Treasurer wa region, kwa heshima hiyo mimi nimefika kikomo. Kasisi mkuu, karibu.
Basi asante, asante programa pastor wangu, pastor wa assembly ya Jibabi. Mungu akuzidishie. Nishukuru pia wajumbe ambayo mmekuja kututembelea kwa niaba ya Kiraha Region. Naona regions ziko hapa karibu 8 ambazo zimetutembelea kwa ajili ya kusimama pamoja nasi. Wacha kwa heshima ya misheni niwashukuru sana. Karibuni sana, tuzidi kuinuana na kusaidiana. Kabla sijaleta executive, nataka nitoe tangazo. Kwanza tangazo kwa Kiraha Region. All pastors wote siku ya Jumapili muingize ibada zenu mapema, mziandae vizuri, saa 7 kamili tukutanie kwa ofisi. Nirudi katika cluster ya Boyani, Viaro Region, Kiraha Region, Mugango Region, Kipteret, Nyahuri, Mrere, Iriba pamoja na Boyani yenyewe. Machief kasisi peke yao mnatakikana muje kwa ofisi tarehe 9 Jumatatu, tukutane nanyi kwa ofisi ya cluster pale juu kwa hall na kuingiza maripoti zetu, vipawa pamoja na fungu la 10. Mfanye vizuri, usitume mwakilishi, kuna jambo tutapitisha kama cluster. Nilete executive wote, simameni. Simameni wachungaji. Welcome. Nitaheshimu mapastors, msimame, tusaidiane nanyi pambio moja, alafu tukae chini. I hope tumemaliza ibada. Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi Sawa, Mungu atujalie na tuzidi kuwa wana wa mtu mmoja. Mimi kama Reverend mwakilishi wa Kiraa Region nataka niseme matanga yetu yamefika kikomo, imebaki service ya kuzika mwenda zake. Karibu chairman Lasta mwenzangu, I hope una neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni mchungaji Enoch Surende, mchungaji wa Bahati ya Mwembe ADC. Naambia familia hii poleni kwa mkasa huu ambao umempata. Mwenyezi Mungu atawabariki, mujipe moyo. Hili ni kama tangazo. Kuna matanga kwa assembly yetu ya nini? Ya Soweto katika region ya Kapkerer. Mwili utaondolewa
Tarehe 11 ambao ni siku ya Jumatano na mazishi ni Alhamisi. Kwa hivyo naomba, natangazia watu wa ADC tusaidiane hiyo matanga siku hiyo. Wale watu ambao tunatembeanga pamoja, wachungaji, tuwe pamoja siku ya Alhamisi kule Soweto. Mbarikiwe.
Asante, nimlete chifu anasema na jambo.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Wote sema haleluya. Wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo ambaye ametulinda, tumekuja kusindikiza ndugu Josephat. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Ahuka Patrick, mzaliwa wa Kakamega, chifu kasisi wa Viaro. Ningelipenda kusema asante huyu mzee ambaye ako kwa sanduku pale. Tulikuwa tunashiriki pale kwa Matuka Jeprop, akawa anapita nikiwa ndani mwa kanisa, akasema ya kwamba tuje tumuone katika nyumba yake pale, ako na neno anataka kutuambia. Tulipokuja kama kanisa, alituambia sio vizuri watoto wa Mungu wakae katika rental, ako na mahali anaweza kutupatia tuwe tunashiriki ndani. Sema amen. Kwa hivyo tulikuja tukaongea na yeye, ametupatia kiwanja pale chini kwake kama Vialo Region Assembly ya Jeprop. Tunasema asante sana, Mwenyezi Mungu ahifadhi roho yake penye amemtengea. Na vile tulisikizana na yeye, kuna kiasi tulimpatia na tungali na deni lake kama kanisa. Vile tulikuwa tukiendeshana na yeye, tutakuja kwa nyumba, tutaendelea na mama hadi tumalize deni. Sema amen. Mimi nasema mama, asante kwa kukubali kutupatia mahali pale, watu wetu wanashiriki mahali pale, na mzee pamoja na nyumba yako mbarikiwe sana. Wacha tutakuja kwa nyumba, tutaongea na tutazidi kuendelea vyema hadi tumalize lile deni, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Nataka niseme kwa niaba ya mission, natambua Assistant Director uko pamoja nasi. Asante kwa kujumuika nasi. Naona Evangelist uko hapa. Natambua uwepo wako hapa. Nashukuru na unakaribishwa. Hatuna mengi ya kunena, wacheni tuokoe saa, tusindikize mwenda zake. Kwa heshima, can we stand up all? Simama wote, tufunge ibada.
Shemasi wote chukueni bendera. Shemasi chukua bendera. Baada ya mazishi inaanzia hapa. Watu wa familia, pita nyuma ya mimi. Tufunge ibada kama mko huko. Enda nyuma ya hiyo jeneza. Pitani mzima nyuma ya sanduku. Watu wa bendera simama hapa. Ng'oa bendera hii.
Haya.
Tulia tu, watu wa jamii kuja huku.
Hatujafunga.
Watu wa jamii enda huko nyuma. Kama wewe ni African Divine Church member, fuata hii laini.
Bona musanja tuli mboneni ibyo bora. African Divine Church kuja huko. Mbemba, kujeni. Wamama kujeni pande hii. Enda huko nyuma, enda huko nyuma ya mfu. Ja nyuma humkuja, ja nyuma humkuja. Watasumbua. Wataingia kwa matanga. ADC. Tunaondoka na gwaide moja, izunguke hivi, itokee pale, tukienda kuzika marehemu. Mwenyekiti, naruhusu kufunga ibada.
Baba, katika jina la Yesu tumefika tamati ibada ya kwanza, ya pili ya maziko. Wewe ubaki kuwa Mungu wanapoenda safari zao. Yesu Kristo wape kibali. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Mama assembly ya kutuongoza. Haya, ngoja. Ngoja upokee maagizo. Tuweze uchukue hizo sadaka. Pam.
Maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Manya ligali mtumishi wawihe nawola kuza mtwala ni kindu mba, mtoko wenu vikulia ni zinguo gaza lugendo lilwe Yesu Kristo mwichome na igulu.
Amen. Wewe.
Mtu aliyomuona hatutamuona tena, wala mahali pake hakutamtazama tena.
Songeni, songeni.
Manya ligali lyose yehela nawola imoni yamwe mola kandi mba gaza lugendo lilwe kwa Yesu Kristo mwichome na igulu.
Bwana vuta wimbo.
Kamwe ulajoto ila nawola Mungu mkarimu matugeza heri sasa rugendo lilwe kwa Yesu Kristo mwito minayo. Maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo dunia hii itaungua, nalo jengo la makao kwa Mungu iliyokuwa kwa mikono ya Mungu milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua kutamani sana kuliko pole tokalo mbinguni. Kumanya likale yoto ila nawola nyumba ya serikali yononywa abere nyumba imihiga n'imihiga na rugendo lilwe kwa Yesu Kristo mwito minayo. Nasema nilitoka tumboni mwa mamangu huku, nami nitarudi tena huku. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana na libarikiwe. Nyota wala yatula muda umama yo na mwele kandi tena mwele sasa rugendo lilwe kwa Yesu Kristo mwito minayo.
Kuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Uzima wangu umezimika ndani yangu. Asante Jehova Nyasaye Tata, witiza mtumishi wao wamala kwata kirindwa kirindwa chesele kena kumkokola kanzoro kwendwa lwajingiramu Yesu Kristo mwito naye. Kwani ishapita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudia tena. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekomaa, kaburi i tayari kunipokea. Kuja kuja, shika kamba, kuja shika kamba, shika kamba huko, kuja shika. Wewe kuja shika, kuja. Hata hii yako hiyo. Utaingiza kidogo. Ana, toa kamba yako. Sasa hivi. Bana shika mtu kama unafunga. Hiyo kamba hakuna mtu, hiyo kamba, hiyo kamba. Saidia huyo. Saidia jamaa hiyo. Haya, toka kwa kitanda. Tokeni kwa kitanda.
Silimuka
Lakini labda mtu atasema ufufuliaje wafu, nao huja kwa mwili gani? Kwa sababu ipandayo haiinuki isipokufa, nayo ipandayo hapandi mwili ule itakayokua, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila ingine ni ya hewa ya wanadamu, ingine ni ya hewani, ingine ya ndege, ingine ya samaki. Tena kuna mwili ya mbinguni na mwili ya duniani. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Na kama iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota kadhalika. Kiama ya wafu, kupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutoharibika, kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari, kupandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu, kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wale wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini mtangulii ule wa roho bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa udongo wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika taichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kumanya ligali mtumiki atula kumaloba na iye nakumaloba tendo lwa gasi lwa familia ikigase kwa Yesu Kristo mwisome naye. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo umetwaliwa, kwa maana u mavumbi nayo mavumbini utarudi. Asante Jehova Nyasaye Dada, Joseph yatula kumaloba, uye kumaloba, ataro rugendo lwiwe rwaja rumilizoba, alekere mugizi mirembe, kwa Yesu Kristo mwisome naye.
Ndiye maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sanga ya Jehova Nyasaye Dada kile chakamala kuduka isanga. Uzali wakakola joto walo mulindwa watu bakola bulahi barakaduka mbili wa mwami. Bakola budamanu baraduka kwikala lino. Joto nogona ulume liloba balekele mugize mu bibolo. Damanu kandi mugize kubibe kandi koleka munyi mwene wihe. Baligali joto udukile mirembe mzani mboya udukile mirembe. Ije wala mtenjo baba Mungu kwetu mwitobe nayo.